Chizi. Ndio hivyo bana, MK na Kupiti hawako tena 64. Mko nao majina 64. Watajifanya kwamba 64 haiwasaidii, hawahitaji 64. Ndio amekuwa kibonga, au sio? Amekuwa kilonga longa sana, anazunguka akisema oi, sijai kuwa 64, oh mimi sio 64. Tukakaa chini kama management. Tukaona bana, hakuna haja mdogo azunguke akitutangaza anasema oh, tunamtumia tunamtumia, na wakati hakuna chochote tunachofaidika kutoka kwake. Shanipata? Huwa siitishi hata shilingi yoyote kutoka kwake, sili shilingi yake hata moja. Lakini mdogo anakaa chini akiniwaza sana, badala anifesi anifate, anaambie Black bana, kuna hapa na hapa naona sijapenda, au sio? Lakini kwa vile hakuna mahali popote nilipokuwa nimemkosea, amekuwa superstar mwanangu. Siku hizi anadharau. Hata mimi mwenyewe anavyoniongelesha siku hizi anaongelesha na dharau, sababu na mimi sasa ni mdogo kwake. Mimi nimekuwa naye tangu na miaka 16 boy. Hivi saa hizi unaona hakuna kitu naweza nikakwambia. Barida nilikutana naye Ujiji 64, ilikuwa jita MK Melody Kid. Lakini sasa hivi kwa MK64 mwanangu unajulikana huku jiji nini, unaona Black hajui kitu. No? Kupiti naye anajisahau. Nimemvuta kutoka Kilifi, nimemleta Mombasa aje asimamie mziki wake. Anakuja anajisahau, anageuzwa shabiki. Kuwa mwana freshi. Hata MK pia mimi nilikuwa namchukulia kama mwana, lakini anafanya mambo yake na msupport, na mimi pia nashughulika na issue zangu, au sio? Lakini mdogo Kupiti ankuja kageuzwa shabiki. Nimekuwa Kilifi, nimeishi Kilifi miezi 3. Madogo analia, Kupiti wetu vipi? Lakini Kupiti ndo huyo. Anajifogeti, anawekwa tu hivyo, yeye angeuzwa kichuzi. Tunafanyaje oe? Fame, fame, fame na kujulikana. Fame usumbua madogo. MK ni mdogo sana. MK amezaliwa 2002. Ni 2002 ama 2003, ana miaka 22 ama 23. Shamfahamu. Ni dogo sana. Sasa hii fame kidogo umejulikana na watu wa jiji kina King Kaka, umepiga nao ngoma na nini, unaona wanao walioanza nao hawajui lolote. Yeye hizo vitu zote zake za distribution nilimfungulia. Kuna muda ikawa apata na tatizo, pesa yake ya YouTube haingii. Baada nielezee, yuenda muuliza Lil Maina wa jiji. Lil Maina yule ni mtoto sobsobo, mtoto wa mbunge, hajajifanya kitu chochote cha YouTube. Baada MK aniambie mimi, oya, YouTube yangu inasumbua kwa sababu mimi ndo nimekuwa nikiupload ngoma zake zote. Mwaka jana ndo nimemfundisha namna ya kutengeza. Au sio? Nikampa mapassword yake yote, alikuwa hata hana. Na nikamuonesha ndo ili mradi nini? Mimi naweza tuna anytime bro. Nitune, nimeenda na password zako zote za kila kitu ya career yako. Lakini kwa vile naangalia mbele kama kaka mkubwa na nilikuwa na nia nzuri na yeye, nikampatia mapassword yake, nikamuonesha namna ya kuupload muziki, kuanzia kudistribute kila kitu. Au sio? Akawa yoteseka muziki yake aingize hela. Kaenda muuliza dogo wa jiji, bado muulize alikufungulia hivyo vitu. Kama Zara kama ajifungue, akijifungua kinieleza, oh, nikampa suluhu hapo hapo. Na akakula pesa ndefu after mimi kumsaidia. Shanakuta. Lakini nashangaa juzi juzi hivi napigwa na meneja wangu. Anauliza, oe, kwani wewe na MK vipi? Mnkosana nini? Naambia, ah.
Nakosana na MK lini? Mimi sijui issue yoyote bana. Hebu nielezee kwani kuna nini ama umesikia nini ama umeona kipi? Anaambia watu wa social media, timu yetu ya social media, anaambia mdogo MK na wanawake wa karibu kina 09 wote wamekuwa unfollow. Ah, MK na unfollow eh. Ah, kaambia mwanangu, hebu mfungulie IG yangu niicheki. Nikiangalia kweli ani unfollow. Nikakuta so big deal. Sababu mtu kama street light huwa hatujafollowiana, lakini washikaji tuko street tunaonana daily, lakini hata watu followiana. Lakini nikija baadaye nikikaa hivi nakuta do MK pamoja na wale wanawake ambao amekuwa nao tangu udogoni wote wameni unfollow kwa wakati mmoja. Ina maana wanakaa chini wananiwaza. Hajanifuata akaniambia wewe Black umebugi na usio. Maki mimi yeye ni mdogo kwangu na karibu miaka 15, lakini nimemtreat kama my equal. Madogo wangu wote wanawatreat the same. Sasa nilikuwa nataka kupita pia nampatia same respect. Lakini mahali inafika wewe huwezi kan respect mimi same fucking way my nigga, basi mbali mbali. Na pia ameshakuwa akizunguka anasema mimi siko 64. Alianza tangu last year tukiwa na kupita, alisema mbele yetu, nikamwambia Blood, mimi sija kufunga. Kama wataka kutangazwa huko tangaza msimamo. Kupita kakataka na usilete hizo mke. Uko 64, umekuwa 64 muda wote huo, saa hizi mbona? Yeye mwenyewe nikamuuliza MK, ningekupatana na wewe ulikuwa jita Melody Kid, ulikuwa huna jina 64 ndani yako. Wakati na kuregisteria distribution, wakati sasa ndo namfungula vitu vyake vya kusambaza muziki wake, akasema nataka 64 kwenye jina na kuweka namba kwenye jina lako kama msanii na uweze kudistribute muziki bila shida yoyote, kazi ngumu sana. Nikamfuata karibu miezi miwili kurejista jina lake tu. Imefika mahali yeye saizi adaisha, oe mimi sio 64, sijawahi kuwa 64. Baba ufanyweje? Useme sikia wanongoneza tu kwamba oh, anaona anatumiwa. Unatumiwa, hakuna pesa yako nakula. Hakuna mahali popote nimeenda na jina lako nikachukua mtonyo. Sasa nakutumia vipi? Wakati mimi ninanyamaza kuanzia ngundo, tukitoa ngundo ninanyamaza ili mradi wewe upige mziki. Ikawa mimi kazi ninayofanya ni shooting na kuedit video zake. Yeye mwenyewe anauliza, wewe mbona wachinga? Anambia timing kidogo langu si wazi. Ila alikuwa anajua nini? Mimi nitulie nimpushie. Unakuja anaanza sema wewe hujawahi kuwa 64. Barida. Na ile tu watu kujisahau, ushanipata. Kupiti naye hata inasikitisha. Na MK mwenyewe alikuwa ananiambia, hata ningemsikiza MK aliniambia wewe usimsaini Kupiti. Kupiti ni shabiki yangu tu, usimsaini. Lakini mimi nilimind sauti ya Kupiti. Kupiti iko na kitu wazungu wanaita radio voice. Sawa? Ile wakipiga na ngoma na MK yajiita Real G's. Ile collab Kupiti alikuwa amelipia, na hapo ndo nilipomsikia Kupiti. Wakati MK wa record verse, kamuuliza dogo gani huyo? Akaniambia dogo fulani wa Kilifi lakini amelipia collab. Sawa? Ambayo yuko na sauti fresh. Nikakaa muda hivi nikamwambia mimi nina mind Kupiti. Nataka Kupiti nimchukue nimweke 64. Akanambia hapana. Kupiti ni shabiki tu. Kupiti kwa nkuzuri, wacha nile hela za. Sasa mimi nikakuta da so fresh kumtumia mtu namna hiyo, unakuwa na hila na mtu namna hiyo na mtu mwenyewe wewe anguchukulia kama blood yake. Hata dai nikimsaini Kupiti, nikimpatia Kupiti proposal ya kujoin 64 nilikuwa na nane na MK. Na hapo hapo ndo mahali MK alianza kunichenjia hata mimi. Ikawa sasa mbali sijui ni kwa kuwa nilikuwa nimeharibu mtonyo wake, lakini barida. Issue ni kwamba yeye hajai ni face, hajai niambia kana ati oh sijui kuna nini.
Amkuwa superstar. Kila la heri blood. Mimi nikishikana na yeye ilikuwa ndoto ni watu wawe bigger than tulipopatana. Ushakuwa Kupiti pia nimekuwa naye mwaka mmoja, amekuwa. Fanyeni mambo yenu jamaa, usio? Kila mtu yuko na vision, kila mtu yuko na dream yake. Wacha watu wasukume, usio? Mimi nakutakia kila la heri blood. Wewe ni mdogo wangu boy. Bifu na wewe urongo. Sanga. Naanzaje? Wajua wewe mwenyewe ni mdogo kumshinda hata last born wetu sisi. Sasa saa ngapi? MK na mind, Kupiti na mind, lakini nimeona nijitenge nao wapate kukua, kwa sababu kuna vitu vingine mimi siwezi anza jihusisha navyo saizi. Sasa mimi mtu mzima nina malengo makubwa sana, sio ya kimziki tu, hata ya kimaisha. Sasa hapa ni kila mtu asukume dream yake. Kama vipi? Kama kuna mtu anahisi niliwahi kumtumia, akuje openly aseme nimefaidika vipi mimi kutoka kwake. Sawa? Kama uko na pesa ya mtu ushaikula, aje anambie namrejeshee hela yake. Sawa? Nimecheza pati yangu kwao. Imeisha, kila kitu chenye mwanzo hakikosi mwisho bana. Sawa? Saa hizi wao wapige kama wao. Mimi nabaki na 64 yangu blood. Mimi nabaki na 64 yangu. Hata na 64 machizi. Kuna vitu vingi siwezi nikavisema. Na usio, siwezi nikavisema. Kwa sababu bado najiheshimu na bado tuna muda hapa duniani. Na usio mwa sema nikamalize. Kuna leo na kesho. Ama vipi? So ndio hivyo, sasa ni rasmi. MK Kupiti hawako tena 64 na wala husiki na 64. Kama ni hao majina najua hawawezi kuyabadilisha, manake 64 ndio iliwainua. Hawawezi wakatoa, nakwambia mimi. Wakitoa watakuwa wamepoteza brand. Brand ilijengwa around 64, hawawezi wakatoa. Na wala hata sitawaletea noma yoyote wakaendelea kuitumia. Sina hizo. Cha kwamba tu ni sio akiprint tena mashati sijui na 64. Hata maprint kwa mashati ameprint. Asichukui chochote mimi. Watu wakadhani ma t-shirt yangu, lakini zee nilikuwa na push biashara yake. Mdogo wangu apate kushika hela. Sababu mimi nina mbinu nyingi sana za kupata nayo hela. Mimi ni mtu nalea familia blood. Shana. Yote nimemfanyia yeye. Lakini wanakaa chini, wananizungumza, wananifikiria watoto wa kiume. Unakuja unifuate, uniambie, oye, wewe wasema Mr. Kali Free, acha tukupe kali. Lakini makudu tu wanakaa wanazungumza huko, alafu ndio nimeona bana, acha huwa release. Si uliona hata kwenye funga faili kutokea alikuwa yuko homo. Funga faili tumeshuti Nyali, nilimrai sana sana, oh tufike. Adaisha, oh mbona saizi unataka kunitumia, nime blow up ndo nataka kutoa video. Ah, bla. Ngoma ina watu 10, 12 sijui. Yaani unaona wewe peke yako ndo unatumika blood. Nikamuuliza na sasa basi mbona ulirekodi? Usingerekodi tangu mwanzo. Watu watachukuliaje ulirekodi uko kwenye cypher alafu kwenye video utokee? Lakini ni wote kiburi tu kidogo, sijui nitokapi. Alafu pesa hizi ndo ameanza kula vitu vingi. Tuwapeni muda. Lakini msiwanyime support. Itakuwa ni unafiki. Sawa? Itakuwa ni unafiki. Unaelewa? Endeleeni kwa support. Wakitoa mziki mzuri endeleeni kwa support. Wakiboa waambieni mmeboa.
Sawa sana mimi. Nikitoa vitu vizuri naambia ni Black mkali, nikiboa naambia Black umeboa. Na usio. Alafu tena wacha niwaelezee. Kwenye freestyle nikisema imekuwa 64 kabla ile freestyle nilikuwa na walenga double tako. Lakini madogo wamejishuku nao, wamehara wakajipaka mashuzi. Sawa. Mimi nilikuwa na wale ilikuwa ni trouble ndo niliekile kwao ile freestyle ilikuwa michano tu. Kadesha nini wao imekuwa 64 kwa sababu 64 tumekuwa mbele yao, tulianza game kabla wao.